Kukomaza. Kukomazishwa, sijui kukomazishwa hivyo. Kuna kitu Mungu anafanya, na kile anachokifanya Mungu ni kwa ajili ya wale atakaowaleta, kwa sababu kama hatakifanya kwetu hatutaweza kuwabeba watakaoletwa. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Usitembee tu kwa kuona, kuangalia, unataka mtu aje leo, mtu aje kesho. Wachana nao, waacheni watu kwanza. Mungu ashughulike na sisi, atutengeneze sisi tuliokubali kukaa, alafu tutafika mahali tutakuwa ndo ufunguo wa wengine kuingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu maisha yetu yatasomeka, maisha yetu yatasomeka mitaani kwetu na kila mahali, na yatasomeka na watu wataona kwamba pale bwana, pale pana Mungu na wale watu wana Mungu, si fulani mnamuona, na watu watakufuata na wewe sasa utawaleta. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watakuja wale ambao watakao mheshimu Mungu. Mimi nasema kile ambacho yeye alisema. Watakuja wale watakao mheshimu Mungu, kwa sababu kipindi cha majira ya kuishi kwenye utoto tumevuka hapo. Hatuko hapo na hatuwategemei hao tena. Hata kama atakuja mtu mtoto, atakomazwa na utu uzima wenu, atakomazwa na ukuaji wenu, atakomazwa na jinsi mtakavyokuwa nyinyi, ndiyo maisha yao yatakuwa. Ukiangalia mtoto mdogo, ukimweka na watoto watoto, akaendelea kukua, ataendelea kuwa na akili zinazofanana na hao. Ukimweka mtoto alafu kisha ukamweka karibu na watu waliomzidi umri lakini wenye hekima na wenye tabia njema, naye atapata, atapokea, atarithi, naye atabadilika. Hiyo ndio kazi ambayo Mungu anaifanya. Na ni kazi ambayo Mungu huwa anafanya, lakini sisi hatuoni na hatujui kwa sababu tuna mitazamo yetu. Na ile mitazamo yetu inayotuondoa kwenye eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa kumalizia niseme kwamba mstari wa 9 anasema, nitavumilia ghadhabu ya Bwana kwa kuwa nimemwasi, hata atakaponitetea teto langu na kunifanyia hukumu, atanileta nje kwenye nuru, nami nitaiona haki yake. Nami nitaiona haki yake. Ndipo adui yangu ataliona jambo hilo, na aibu itamfunika yeye aliyeniambia, yuko wapi Bwana Mungu wako? Macho yangu yatamtazama, sasa atakanyagwa kama matope ya njia. So wakati Mungu anafanya kazi zake, anafanya akiwa amebeba makusudi. Na sisi kama watoto wake tunatakiwa kutambua makusudi yake ni nini. Kwa hiyo ukitambua makusudi ya Mungu, moyo wako utatulia. Kwa hiyo neema ya Mungu itutoshe katika faraja hii. Hii ni faraja ambayo inahitaji uvumilivu. Na wewe nataka nikuambukize faraja hii leo. Tutaomba kwa sehemu ndogo, Bwana aweze kuonekana kwetu. Tunamhitaji Roho Mtakatifu katika faraja hii, kwa sababu wengi wanayumba kwa kukosa faraja hii. Lakini Bwana anatutegemea sisi kuwasimamisha wengine. Na ili tuweze kuwasimamisha wengine, lazima uvumilivu ujengwe ndani yetu. Ili basi katika ukomavu tutakaokomazwa nao, ndio siku moja yule mwovu ambaye aliyeona kwamba akacheka, ndipo atakapofunikwa na huo uovu, kwa sababu sisi tutainuka na kusimama. Tusimame. Kipindi cha adui kuona aibu kwa ajili ya maisha yako kitafika. Mimi hapo ndipo ninapompenda Mungu na ndipo ninapoweka tumaini langu kwake. Ndipo ninapoweka tumaini langu kwake. Haya ni maombi ambayo kila mtu ataomba kivyake.
Haleluya.
Kila mtu ataomba kivyake.
Haleluya. Tenzi namba 100.
Unaona nini kwenye maisha yako? Unashindwaje kusimama? Unaona ulegevu gani? Unaona kulegalega kupi? Unaona kushindwa vipi? Unaona unakosa hamasa kwa ajili ya Mungu kwa jinsi jua vyema.
Unanijua vyema, maisha yangu unayajua,
Maisha yangu unayajua, na tufani inayopita kwangu unaijua, kushindwa kwangu unakujua, kulegea kwangu unakujua.
anayopita kwangu unaijua, kushindwa kwangu unakujua, kulegea kwangu unakujua.
Bwana Yesu, niko mbele zako, ninakusihi.
Bwana Yesu, niko mbele zako, ninakusihi
Sikuijua faraja hii, leo hii Bwana umenipa kuijua.
leo hii Bwana umenipa kujua,
Ilijificha machoni pangu, leo hii umenipa kuijua. Nami Bwana najiweka wakfu mikononi mwako kwa neno lako ambalo umetupa katika kitabu cha Mika sura ya 7 kuanzia mstari wa 9, na ukasema, nivumilie ghadhabu yako mimi ambaye nilikuwa mwasi kwako. Bwana, utakaponitetea teto langu na kunifanyia hukumu, ndipo utanileta nje kwenye nuru, nami nitaiona haki yako. Ninaomba Bwana ukanitetee teto langu la udhaifu nilio nao, la kushindwa niliko nako, la kulegea niliko nako, ukanipe neema ya kuweza kusimama katika njia zangu ambazo nilipita nazo nikakosa uvumilivu. Naomba ukanirehemu, ukanijalie neema sasa ya kusimama na kuvumilia ghadhabu yako ya aina yoyote itakayoletwa kwangu, kama jinsi ambavyo Daudi alivumilia ghadhabu yako uliyoipeleka kwake wakati alipokosa. Hata mtoto yule alipokufa ndipo alipoinuka, maana ndio ilikuwa mwisho wa ghadhabu yako. Akainuka, akala, akanywa, akaoga. Nami Bwana nimeishi katika kifungo cha kushindwa kuelewa na kujua faraja yako inavyotenda kazi. Leo hii Bwana, naomba ukanifunulie jambo jipya katika maisha yangu ya kutambua namna gani ya kuishi kwenye faraja hii, ili katika hilo Bwana ukapate kuonekana na nuru yako ikapate kuonekana, ukaiangaze katika maisha yangu, nami nikaione haki yako katika maisha yangu, na watu wote wakaione haki yako idumuyo katika maisha yangu. Bwana Yesu, hata ndipo adui yangu Shetani mlaaniwa atakapoliona jambo hilo akaone aibu itakayompata na kumfunika. Yeye aliyesema yuko wapi Mungu wake? Yeye aliyodhania ya kwamba wewe umeniacha. Lakini Bwana, siku ya leo nipe kupita katika nyakati hizo ambazo ni ngumu, zisizokuwa na mfano wake, lakini neema yako ikaniwezeshe kuvuka hapo, na katika kuvuka nipe kutazama na kuona wema wako ukinisogeza kwenye nuru yako na ukuu wako na uweza wako, ndiposa macho yangu yakatazame nikimuona adui anapokanyagwa na matope ya shida, dhiki, taabu, adha alizoziachia kwangu zikanilemea, utakapozitupa nje na kunisimamisha. Bwana Yesu, naomba neema yako ya faraja, neema yako iliyobeba faraja ya uvumilivu ikanifikishe kwenye hatima yangu. Siku ile ya mwisho nisiwe wa kulia, bali niwe wa kufurahi na kucheka, utakaponivusha vivuko vyote vya ushindi na kuweza kushinda, kwa sababu ulinitangazia ushindi tangu mwanzo. Bwana Yesu, nipe neema ya kukaa katika uvumilivu wa kuweza kushinda yale yote ambaye shetani anayapitisha mbele yangu. Nijalie neema ya kusimama kwa utukufu wako Bwana. Ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema.
Katika jina lako Kristo, naomba neema yako ikaniwezeshe. Hebu nenda mbele za Bwana ukaseme naye sasa kwa maneno ya kinywa chako. Unajifahamu, unajijua. Unajua shetani amekugaragaza huko chini kwa kiasi gani. Unajua shetani amekuweka kwenye kiwango gani ambacho si chako. Unajua shetani alikuangushaje. Unajua alichukua akili yako akaifinyanga na kuigeuza na kuipeleka kwenye njia yake kwa mwelekeo wake kwa jinsi gani. Kwa jinsi hiyo, nenda mbele zake Bwana, mwambie unahitaji uweza wake, unahitaji faraja yake, ili uweze kukupa kupita kipindi cha mageuzi yanapofanyika kwako, kipindi cha mabadiliko yanapofanyika kwako, kipindi ambacho Bwana anashughulika na wewe, kipindi ambacho Bwana anahitaji kukutengeneza. Hicho ni kipindi ambacho wengi tumeshindwa, ni kipindi ambacho wengi tunakimbia, ni kipindi ambacho wengi hatutaki kukiona. Lakini tatizo ni moja tu, hatuwezi kuingia kwenye utukufu mwingine mpaka tutakapovuka katika utukufu huo. Tunabaki hapo kwa muda mrefu, kama jinsi Israeli walibaki kule katika jangwa lile. Walikaa kule kwa muda mrefu sana, karibu miaka 40, wakizunguka tu kwenye mlima ule wa Sinai, wakizunguka tu kwenye mlima ule wa Horebu, wakizunguka tu na hiki na kile, wakifa, wakiletewa mana kula, wakiletewa kware kula, kwa sababu walikuwa hawajaweza kusimama. Leo Bwana atupe kusimama. Leo Bwana akupe kusimama. Leo Bwana akupe kukuangazia, ili ukaanze kuiona nuru yake ikiangaza katika maisha yako. Maisha ya jangwani yakaondoke, ambayo yamekuonyesha kushindwa, yamekuonyesha kuchoka, kama taifa la Israeli walipochoka. Lakini ndiko walikofia wengi, na ndiko tunakobeba vifo vyetu vingi vya kiroho. Kuzunguka jangwani ni kushindwa kwa maisha kuwa kiroho. Kuzunguka jangwani ni kushindwa kupiga hatua. Leo tunataka tutoke mahali tulikoshikiliwa, tunataka tuvuke katika hatua nyingine, hatua ambayo katika yale ambayo tulishindwa hata yakatuweka jangwani, tuweze kuvuka ili tuweze kuingia kwenye utukufu mwingine. Baba yangu na Mungu wangu, tunakuhitaji katika hilo. Ninakuhitaji binafsi katika maisha yangu, ninakuhitaji binafsi katika utumishi wangu, ninakuhitaji kwa watoto wangu pia, ninakuhitaji kwa kanisa lako, ninakuhitaji kwa watumishi wako. Tujalie neema hiyo Mfalme, tujalie neema hiyo Bwana. Tunatamani kuvuka, tunatamani kushinda, lakini hatujui ni kwa jinsi gani tunaweza kuvuka, hatujui ni kwa jinsi gani tunaweza kushinda, lakini wewe unajua, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiyo unayeweza. Nasi tulikuacha katika eneo hili tukaona kwamba halina faida, kumbe lina faida kwenye maisha yetu ya siku hadi siku. Tunatamani, tunatamani, tunatamani kuvushwa. Naomba neema yako Bwana, naomba neema yako Bwana, naomba neema yako Bwana. Wacha siku ya leo iwe siku ya kujengwa kuta zangu, iwe siku ya kujengwa kuta za kanisa, iwe siku ya kujengwa na mipaka yetu ikasogezwe mbali na mipaka ya adui, mipaka yetu ikasogezwe mbali na jangwa ambalo tumeishi kwa muda mrefu. Tumezunguka jangwani. Ni wakati wako wa kutuvusha, ni wakati wako wa kutupeleka, ni wakati wako wa kutuingiza katika hatua nyingine. Bwana umesema, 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 unaenda kutuvusha, unaenda kututembeza kwa viwango vingine. Ni wakati wa kutoka kwenye viwango wa kutembea na hukumu, ni wakati wa kutembea kwa nuru yako. Ni siku ambayo ya kutoka kwenye miji ya Ashuru, ya kutoka kwenye miji ya Misri, ya kutoka Misri, ya kutoka kwenye mito yake, ya kutoka kwenye bahari zake, ya kutoka kwenye milima yake, ya kutoka kwenye hiyo nchi, ya kutoka katikati ya wakao katika nchi hiyo, katika wale waliokuwa wanatuzuilia, katika wale ambao wamekuwa wakitushikilia, katika hayo ambayo yamekuwa akituzuilia, katika hayo ambayo yamekuwa akitushikilia. Ni wakati wa kutoka hapo sasa, ni wakati wa kutoka hapo sasa. Tumekuwa tukiizunguka milima hiyo, tumekuwa tukiizunguka bahari hiyo, tumekuwa tukiizunguka mito hiyo, lakini leo Bwana tunataka kutembea, tunataka kutoka, tunataka kuishi katika nchi ambayo itabeba urithi wetu, urithi ambao tutakuwa tunauona na kuuishi.
Kila itwapo leo, Mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, tujalie, tuwezeshe, maana ni wewe ndio unayetuvusha. Na leo umetuwekea kivuko hapo, tupe kuvuka sasa. Mahali tulikuwa tunashindwa tukianguka, tupe kuvuka kupita katika kivuko hicho cha faraja hii ambayo imesimama kama vumilio la maisha yetu. Yale yote ambayo tunaokabiliana nayo, Baba, tupe kuvuka katika uvumilivu, tupe kutembea katika daraja hilo, tutandikie daraja hilo, tukavuke katika daraja hilo. Mara nyingi tumeona tunashindwa, tunaogopa kwa sababu tumeliona bonde. Leo tupe kuliona faraja, tuione faraja kama daraja, tuione faraja kama daraja ya kutuvusha. Tuko tayari kutembea hapo, tuko tayari kuvuka. Bwana, ni wewe ulionyesha, ukaonyesha ule mti kama kivuko, lakini ulionyesha wengi watumishi wako walishindwa kuvuka. Ulinipa kuvuka Bwana, na ukanipa kubandua yale makoko, ukanipa kuwarushia watumishi wako, na nilipoyarusha nyuma yao yaligeuka kuwa makoti mazuri, yaligeuka kuwa mavazi ya kuwafunika. Baba, kwa mavazi hayo wafunike, wawezeshe kuvuka, wawezeshe kupita, wawezeshe kupita mahali walikuwa hawawezi kupita. Mizunguko ya kimaisha inayotushinda kuelewa, inayotushinda Bwana, tuwezeshe kuvuka. Tunatamani Bwana, kwa utukufu wako, kwa uweza wako, tusaidie Bwana, tusaidie Mfalme, katika jina lako Kristo. Sante kwa kuwa ni mwaminifu. Sante kwa kuwa malaika zako wanatushika mkono na kutuvusha hatua kwa hatua hadi ng'ambo ya pili, mahali ambapo tunaenda kukaa katika ule utukufu wako, mahali ambapo tunaenda kukaa katika ushindi wako, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Chochote kile ambacho kimesimama kama kizuizi cha kutuzuizia tusije tukaenda, tunakataa sasa, tunaachana nacho, tunakizuia kwa nguvu yako na kwa mkono wako, kama ulivyoshika mkono wangu ukanambia kwamba Bwana sasa unatenda, ukaniambia ya kwamba sasa unatuvusha, ukasema simama Helena, sasa unakwenda kutenda. Baba, ukaushike tena mkono huu, ukawavushe watumishi wako Bwana, wanaposimama nyuma yangu Bwana, unaponivusha mimi na wao ukawavushe, ukawatoe katika hatua ambayo wanaotembea nayo, bali Baba ukawafikishe mahali ulipopakusudia. Nimeuachilia mkono wangu Bwana, kama ulivyoushika siku hiyo Bwana, na ukaushike sasa tena Baba, unapovuka nikavuke nao kwa utukufu wako Bwana, asiwepo hata mmoja kudondoka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Mtakatifu, asante Mungu unayeishi, asante kwa sababu unafanya, na asante kwa sababu umefanya. Kwa utukufu wako umetenda, kwa utukufu wako Baba. Ili ni ombi maalum kutoka kwangu. Ninaomba hawa ulionibatizia hapa leo, naomba hata mmoja asidondoke tena. Naomba kwa uweza wako, unapomvusha katika daraja lako, malaika anayevuka nao asiwaache, kila mmoja akatembee na wake, na utukufu wako kaambatane nao. Katika jina lako Kristo tunajiweka wakfu mikononi mwako. Amen. Shukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Mwambie asante kwa hatua hii, mahali ambapo palionekana pagumu, ambapo sasa panaenda kubeba sura mpya. Ugumu hautaonekana, bali utamwona Bwana akibadilisha ugumu kuwa wepesi. Ulimuona na hukumuelewa. Rabashaka rabasika seka sakaramashana. Salome, unaenda kumwona Mungu kwa jinsi ya tofauti sana. Ulimuona juzi na hukuamini kwamba ni yeye. Wakati Mungu alipoleta adui yako kwenye mikono yako, anasema nikwambie hivi, ulilia siku hiyo kwa sababu uliiona hofu. Ulilia siku hiyo kwa sababu ulifikiri kuna kushindwa. Lakini anasema ni yeye yuko kazini, na maisha yako yanaenda kubeba utofauti. Maisha yako yanaenda kung'ara. Maisha yako yanaenda kuingia kwenye nuru ya tofauti. Anasema uliona sura ambayo hukuielewa, lakini ilikuwa ni sura ambayo yeye mwenyewe alijifunua kwa sura ile, Ili akusimamishe na kuinua. Umeiona sura yake ilipojifunua kwako. Umeiona sura yake wakati uliponyimwa kuwaona watoto wako, wakati uliponyimwa kwenda hata shuleni kwa watoto wako. Uliona adui hukujua kwamba ni Mungu. Ni faraja ya uvumilivu ilikuwa inatenda kazi kwako, ili ukakutana na faraja ya kuu iliyo mwisho ambayo inakwenda kukutana na hatima yako. Leo hii Bwana alikutengenezea mlango uliobeba wepesi. Haukukuhitaji wewe kufanya chochote, haukukuhitaji wewe kupeleka kesi mahakamani, haukukuhitaji wewe kusimama mahali popote, lakini Bwana alifanyika faraja, faraja ya uvumilivu kwako, ukavumilia katika ukimya wako. Bwana amewaleta watoto wako mikononi mwako. Alipokupitisha katika daraja lile, akamleta mtoto mmoja kukuonyesha ya kwamba ni mimi niko kazini. Leo amekufungulia milango ya watoto wote. Roposeke ya mashanda ripsika ramakunta ramasea, unavushwa katika daraja hilo. Soon, soon and very soon unafikia kwenye hatima. Robo saka. Haya. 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 Oh, saka ya mashanda. Bwana Yesu, tupe kukuelewa unapojifunua kwetu kwa sura tusiyoielewa. Mara nyingi tumepishana nawe, tukashindana nawe na tukakukosa kwa sababu hatukujua ulipojifunua kwetu. Asante kwa mfano huu ambao umesema ni useme, kwa sababu umebeba sura hiyo. Lakini siku ya leo weka ufahamu mpya ndani yetu ambao utatupa sisi kuelewa hata katika kujifunua kwako. Asante kwa kuwa ni mwema. Asante kwa kuwa ni mwaminifu. Katika jina lako Kristo nimeomba na kushukuru. Amen.
Utukufu kwa Yesu. Haleluya. Anastahili sifa Mungu wa mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa uaminifu wake kwangu.
Amen.
Ninambariki Mungu kwa matendo yake makuu anayoyatenda kila itwapo leo juu ya maisha yangu. Nimemwona Mungu akifanya, nimemwona Mungu akitenda. Ni kweli ufahamu wangu ulikuwa bado hujaelewa, mpaka Mungu anakuja kuthibitisha ni kweli Mungu ametenda. Haikuwa kazi rahisi, lakini njia za Mungu hazichunguziki. Mungu amefanya, ameniunganisha na uzao wangu tena. Ninamshukuru Mungu sana. Wiki ambayo tulikuwa tunaenda Boko kwenye Injili, ilitokea msiba wa baba mkwe. Kikawaida ilitakiwa niondoke, lakini namshukuru Mungu kwa njia zake alizozifanya. Nilipata taarifa mapema sana kabla ya sehemu husika. Nilifunga simu nikasema naenda kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nilimwacha mtoto peke yake. Nashukuru Mungu alimhudumia. Lakini kabla si hatujamaliza semina, mtoto aliweza kuondoka kwenye msiba kabla mimi sijarudi. Sina taarifa, na kuja kupata karatasi mtoto ameandika, mama, Mungu akusaidie na akutie nguvu katika hili. Mimi ninaenda kwa babu, tunaondoka na baba. Nimekutana naye njiani wakati naenda shule. Kwa hiyo ninambariki Mungu ni kwamba taarifa mtoto kumbe alikuwa nayo, lakini nilimwambia unyamaze, ukae nayo kama ilivyo. Kama unavyojua nipo kwenye kazi ya Mungu, lazima nimalize kazi ya Mungu. Na namshukuru Mungu ni mwaminifu. Mtoto alikuwa mwaminifu. Sasa akawa ananipa ni mrejesho baada ya kukutana na baba yake kupitia ile karatasi kwamba nimekutana na baba. Anasema mbona mama nampigia simu apokee, na wakati simu ilikuwa haiko hewani. Mtoto akamwambia mama simu yake ni mbovu, na kiukweli simu inasumbua betri, chaji haikai.
Kwa akamwambia mama simu yake ni mbovu, lakini pia mama akiwa kwenye huduma lazima simu, na mama hayupo, ameenda kwenye huduma, mimi niko peke yangu hapa, tarudi Jumamosi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya taarifa hiyo. Mtoto akawa ameondoka, mimi sipo. Nimefanya huduma mpaka Jumamosi, nimerudi hapa Jumaa nilipata taarifa, nikakaa kimya mpaka Jumamosi nimerudi. Itabidi niende sasa kwa mjumbe ambako ndo kuna taarifa sahihi. Nikamueleza, akasema ni kweli wameenda kwenye msiba, wamefika Ijumaa saa 11. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, kwa sababu kabla hilo tukio kutukia kuna taarifa ambazo tulikuwa nazipata kwamba ana ratiba ya kupeleka watoto nyumbani kwa lengo ya kunitenganisha nao, nisiwe na mawasiliano nao. Ila mimi kwangu alinipa taarifa kwamba nitawapeleka wakamuone babu yao kwa sababu anaumwa. Kwa hiyo iko hivyo, amemchukua mtoto, sipo, wakaondoka, na mtoto alikuwa na mitihani wiki ya jana, akaondoka naye. Lakini nalomshukuru Mungu na kuthibitisha kile Mungu alichokisema hapa ni kwamba Mungu amefanya. Nilipigiwa na shemeji ambaye ni mdogo wake, maana yeye alienda, alikaa siku mbili si tatu, amepandisha tena kurudi huku, ameacha msiba bado hujaisha. Kwa hiyo akawa ananipa taarifa shemeji yangu kwamba nimeona nikupigie simu kwamba mwenzako huku ameondoka, amerudi huko, ameacha watoto. Kwa hiyo amewahamisha shule, anawahamisha shule. Lakini mimi nimekaa kama sielewi kinachoendelea. Nimeona nimwachie ndani ya wiki moja. Maana nimemwambia anavyoondoka ananiambia twende shuleni kwa ajili ya kuomba uhamisho. Nikamwambia mimi nipo msibani, bado msiba hujaisha. Kwa hiyo kama unaenda, maadamu umejipanga kuwaleta watoto huku, wewe nenda shule. Akaenda akaongea na walimu. Sasa bado mdogo mtu akasema ninakaa kimya. Ndani ya wiki moja nimemwambia hilo swala hakikisha unalishughulikia wewe, maana ndio umeamua kuwaleta watoto. Lakini nilichokupigia simu shemeji ni kwamba mimi nimeona nikupigie simu nikufungulie mlango kwa ajili ya watoto. Uwe huru na watoto wako. Hawa ni watoto wako. Ukitaka kuja kuwachukua watoto wako, kama unaweza kukaa nao, njoo uwachukue. Ukitaka wawili, watatu, ni mmoja, njoo uwachukue, nipe taarifa, mimi tutajua namna ya kufanya. Lakini ukiona wamefika sehemu salama ni nyumbani, wewe utajua namna ya kuwafikia watoto. Ila nimeona nisikae kimya, ukajua kwamba labda wao ni moja, lao ni moja. Mimi ninasema watoto uwe huru nao kuanzia leo. Hawa ni watoto wako. Ninachotaka kukuambia, wafikie watoto kwa wakati. Wapigie simu, mpigie mama simu, kuwa karibu sana na mama, watoto wajisikie furaha. Usipoonyesha upendo kwa kuwasalimia, hawa watoto wanakuwa. Kwa mimi nimekufungulia hilo kwamba uwe huru na watoto wako muda wote, njoo nyumbani wasalimie watoto. Ikabidi nimuweke wazi kwa sababu itakiwa niende msibani kwa sababu ni baba mkwe, lakini niwaambia nimeshindwa kufika kwa sababu ya nauli. Kwa hiyo nikipata nauli nitakuja niwaone. Alipoendelea kusisitiza kuongea katika hili, nikamwambia naomba nikuweke wazi shemeji. Nashukuru nimuelewa sana. Nikamwambia mimi ninasoma, niko chuo na sasa hivi tuko kwenye kipindi cha field. Naomba unisamee katika hilo na univumilie, sitaweza kutoka, ila ninaamini Mungu ni mwaminifu. Field namaliza mpaka mwezi wa 12 na graduation tutakuwa tumemaliza. Kwa hiyo neema Mungu ikinitosha, nikipata nauli mimi nitakuja nyumbani. Akasema basi hamna shida katika hilo. Namshukuru Mungu amenipatanisha na watoto wangu wote. Mama, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Sina cha kumlipa Mungu. Ninamwahidi kumtumikia. Anipe neema ya kumtumikia sawa sawa na anavyotaka. Nitamtumikia.